Wazee hao wa kimila kutoka kaya ya Giriama, kaya ya Rabai, kaya ya Digo, kaya ya Duruma na kaya ya Chonyi wamewataka wenyeji kujitokeza kwa wingi kupiga kura na pia kudumisha amani. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kaya ya Duruma Shaban Ndegwa, wazee hao walisema kuwa nchi inahitaji mabadiliko mazuri kwa ajili ya maendeleo, amani na ustawi, huku wakiwataka wahusika wakuu katika uchaguzi huo kuwa watulivu na kusubiri matokeo ya uchaguzi.
Siku ya Jumanne tarehe 9 kuna uchaguzi, na uchaguzi huo tunaomba uchaguzi wa amani, kwa sababu ikiwa hatutachaguana na amani tutakuwa tumeikoroga nchi yetu ama tumeichoma. Tufate zile hisia zinavyoongozwa na Mheshimiwa Rais ambaye kwa saa hii amemaliza muhula wake wa miaka 10. Aliongoza vizuri, tumeona maendeleo, miundo misingi yake, mabarabara na nini na nini. Kwa hivyo tunalosema hapa sisi, yule atakayechaguliwa naye pia afate mwelekeo wa yule mwenzake, aendeleze ili amalize vizuri, sisi Kenya iwe na haina shida. Amani inatokana na wale wagombania.
Walitoa wito kwa vijana kote nchini kupiga kura kwa busara na kuondoka katika vituo vya kupiga kura ili kuepukana na uwezekano wa kutumika vibaya na kusababisha vurugu.
Hii ni pwani ya Kenya. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa vijana, kwa sababu vijana wakati mwingi ndio wanatumiwa kama kondom, kwa sababu kondom unavaa unafanyia mambo yako, baadaye unatoa kondom na mikojo yako unatupa. Kwa hiyo sitaki kutupa vijana wangu, ni tegemeo langu la Kenya hii. Kwa hiyo ombi langu ni kuwasihi vijana wa pwani au wa Kenya yote kwa ujumla, kesho kutwa tujitokeze tupige kura kwa amani, kwa sababu tusipozingatia amani, hivi sasa hata tuna njaa, unga hauonekani. Tukifanya fujo ndio tutakufa na njaa.
Katibu wa kamati ya kaya Mtswakara Bi Jemima Chula aliwataka wanawake kutetea amani wakati na baada ya uchaguzi, akisema kuwa ghasia za uchaguzi huwaathiri haswa wanawake na watoto.
Nyinyi wamama wenzangu, tusiwekwe mbele tukawa na tamaa nyingi tukaharibu, kwa sababu kukiwa na vita ama mama akiwa mbele, akiwekwa mbele, kukiharibika utakuwa umeharibu wewe na hata watoto wako. Angalieni sasa kampeni, tunaomba amani iwe vizuri, lakini isipokuwa vizuri, kuna watoto wetu ambao wako darasa la 8 wanaenda kwa mtihani, na tena tuko na kidato cha 4 wanaenda kufanya mtihani. Sasa hii kampeni ikiwa ya amani, shule wataenda mapema, lakini isipokuwa ya amani, itabidi watoto wetu wabaki nyumbani, na ndio wanazidi kupotea kwa sababu wanapoteza yale masomo, kwa sababu wakati huu zile syllabus haziendi, zinaenda kwa fupi fupi, si kama zamani.
Mwenyekiti wa kaya ya kaunti ya Kwale Ramazecha na naibu mwenyekiti wa kaya ya Fungo Dadu Mbaruku walimtaka rais ajaye kuingilia kati na kuokoa kaya yao ambayo ni madhahabu yao ya msitu takatifu kutoka kwa wanyakuzi wa ardhi, wakibainisha kuwa kaya ni mali ya umma iliyohifadhiwa kwa maombi na serikali inafaa kuwatambua na kuwalinda.
Naomba hii serikali itakayopatikana, hizi shamba ambazo zimechukuliwa hizi za makaya ziregeshwe mara moja. Na pia naomba tena kuwa hii watu wa makaya wa Mijikenda wote watambulikane kulingamana na zile kaya zao, kwa sababu sisi huwa tunaabudu hizo kaya.
Tunaomba rais na yule atakayechaguliwa pia ajaribu kusaidia hali ya makaya, sababu makaya yamevamiwa, irudishwe kwa wenyewe, sababu kaya ni mali ya umma, si mali ya mtu binafsi. Na saa hii watu wamefanya kama ni kitega uchumi, na hiyo sisi tunaomba hiyo makaya yetu irudishwe kwa kaya. Hiyo tunaomba serikali ile ambayo itaingia basi ishughulike sana na mambo ya makaya, pia na ardhi za watu wengine ambao wamepokonywa kifedha.